Ya Ojambi, kwanza alisema nimtambulishe. Huyu ni mtoto wa mjomba wangu Dr. Didas Masaburi. Dr. Didas Masaburi, ukienda pale kwetu Mugumu, hata ukiuliza mtoto mdogo ana historia kipekee. Hakuna hata Krismasi moja ambaye hakuchinja ng'ombe 20 pale. Wale wa Mugumu si mpo? Nafikiri mpo, mnasikia. Tunapita Tarime, tutapita kote, tutapitia ndugu zetu, ili togo linatembea lote, mnazungumza. Sasa sifa ya Ojambi. Unajua kiongozi kazi yake sio kujaza watu pesa mfukoni, achukue pesa yake akupe. Lazima awe na network. Na ndio maana wakati fulani sipigi sana nisiwe King Msukuma, watu waliosoma sana maprofesa, hata kama mpo mnakosa network kwa sababu mmejikita kwenye kadude kadogo. Hawa sisi Wanyanyundo hawa tunajua sana kufungua, wasema watabura makuli. Kuna wakuli wapo? Watabura tore makuli, tigo. Hano ana chigombe niwe hata kukulia mahindi tigo. Kwa hiyo ndio tofauti wetu sisi bwana. Mheshimiwa DC, hapo ndio tofauti wetu sisi. Ikishindikana mahindi tunaenda kwenye samaki. Ikishindikana samaki tunaenda kwenye miti. Ikishindikana miti tunaweza tukauza hata maembe, ili mradi maisha yaende. Sasa hiyo ndio ULIDA ambayo tunaijadili mimi hapa na Ojambi, kwamba tufanye kitu fulani. Lakini tunafanya kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndugu zetu mmeanzisha jambo.
Viongozi wa chama na serikali na wenyewe pia walijipanga, wenzangu nyuma huku kutimiza ahadi ama kuahidi chochote ambacho Mungu amewajalia. Maana sifa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kukimbiliana kwenye matatizo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tumetambulishwa kama sisi, mimi na wenzangu ni wastaafu. Leo nimekuja hapa kama mwanachama wa ULIDA, sio kiongozi. Mimi ni mwanachama wa chama hichi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kuuzungumzia ustaafu wangu, kwa maana nimekuwa naibu meya, chama changu na serikali yangu liniamini, tukafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na madiwani wenzangu, na jana sote tukakoma kuwa viongozi ndani ya halmashauri ya jiji la Ilala. Kivule oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naongelea ustaafu wangu na kazi ambazo tumezifanya na madiwani wenzangu. Tumefanya kazi kwa kadiri Mungu alivyotuwezesha, lakini sisi kauli mbiu yetu tunakuomba utusaidie kuendelea kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba kazi na utu tunasonga mbele. Kazi imekwisha fanyika, lakini leo Mheshimiwa mgeni rasmi nilikuwa nakuchomekea, sasa tumekuja kwenye kipengele cha utu. Kwa maana mtu ni yule binadamu anayeweza akasema na akatimiza. Sisi watu wa kanda ya Ziwa, kawaida yetu tukisema tunatekeleza. Makofi mengi watu wa kanda ya Ziwa.
Wajitokeze hapa hapa mwenyekiti, kwa ajili ya kutoa hiyo hela ya mwanachama mwenzetu kwenda kuchukua fomu tarehe 28 mwezi huu wa 6, ambapo ndio itakuwa siku rasmi ya kuanza kuchukua fomu. Kama wanachama mko tayari, karibu.
Wanachama, kwa hilo mnasemaje? Ni kweli kweli?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu na mimi ni mjumbe wa kamati kule, mimi nimeona mapenzi yenu mema. Jipigeni makofi kwanza kwa mapenzi mema. Mnampenda mwanenu, mmemshabikia. Sawa eh? Mnachokifanya kizuri, lakini kwa hiki usiendelee huko zaidi. Sawa eh? Lakini nawashukuruni kwa kumpenda mwanenu. Hongereni sana. Jipigeni makofi.
Kwa habari za mheshimiwa au kwa taarifa inayoletwa mezani kwako, mimi kama mmoja wa wanachama wa ULIDA, tena mwanachama ambao naamini sina pengo, sina hakika, lakini mwanachama hai, naomba Kuunga mkono wazo hilo kabla tujaenda mbali, na nikiunga mkono kwamba wapatikane wanachama wenzetu, tujitolee hapa hapa tuchange fedha kwa ajili ya kumchukulia fomu mtarajio wetu kutoka ULIDA. Asante.
Ni wanachama wa heshima kwa ndugu yetu John Pina, na nikaona wengi walifurahi. Mnasemaje katika hilo, kumpa wanachama wa heshima ili awe ndani tuweze kumtumia? Basi kwa wingi huu wa sauti na mikono, ndugu John Pina, tunakukaribisha, tunakupa nafasi ya wanachama wa heshima. Kuanzia leo wewe ni mwanachama wa chama cha ULIDA.
Alikuwa ananinong'oneza hapa, anasema amekubali, mpigeni makofi.
Jambo la pili hilo limetoka. Alafu ambaye hujala chakula usije ukaondoke ukatuachia chakula, kipo kingi. Asante. Sasa tumalize na hili wazo limenunuliwa. Tumenunua kwa maneno au ni kweli tunamchukulia fomu? Muda bado. Ehe, Nyansika Getama. Nyansika sio Getama. Ni mjomba wake, ni sahihi bado.
ULIDA,
Mshikamano.
kama aliponiita mwenyekiti wangu Mchungaji Jackson Nyende kwa majina ya Nyansika Getama. Nyansika Getama ni mama yangu, yaani ni mjomba. Mjomba ni nani? Ni kaka wa mama yangu. Kwa hiyo mimi ninakubali. Sasa kilichonileta hapa ni kuunga mkono jambo la kuchukua fomu ya mgombea kutokana na chama chetu. Mimi kama kiongozi niliyochaguliwa tarehe 18 mwezi wa 5 na mkutano mkuu wa halmashauri ya ULIDA, ninaunga mkono kwa kutoa keshi shilingi 100,000 kwa ajili ya fomu.
Nitoe mwongozo wakati anaitoa. Wakati wa kuchukua fomu haujaruhusiwa, lakini tunaweza tukaikusanya hiyo fedha tukamkabidhi, akaenda. Baada ya muda ukifika atachukua fomu, maana yake tumemchukulia sisi. Hebu ichukue hiyo shilingi 100,000.
ULIDA, ULIDA, wamama hoye, wamama vigeregere. Jamani, kwa niaba ya wamama nikiwakilisha wamama nikiwa kama kiongozi wa ULIDA niliyochaguliwa tarehe 18, na mimi ninaunga mkono vijana wetu, kaka zetu, ndugu zetu, marafiki zetu kwa shilingi 100,000. Makofi na vigeregere.
ULIDA, penye jambo zuri lazima likubalike. Tunaomba likubalike. Huyo kijana wetu kwa jinsi alivyoonyesha umahiri wake na jinsi alivyotukusanya kwa siku ya leo, ni jambo amefanya zuri, lazima tuonyeshe mfano. Na mimi naunga kwa shilingi 50,000.
Sasa niombe kulingana na muda, yule ambaye uko tayari sasa, kimya kimya, kama unaweza ukaileta hapa, tutaipokea ili tuendelee na mambo mengine. Kulingana na muda basi
Asante wanachama wa ULIDA.
hebu maliza bana.
Mimi nilikuwa na pendekezo lingine, kwa sababu tunaye kiongozi ambaye tulikuwa naye muda mrefu, Mwicha Waitara Mwikwabe.
Kwa hiyo tunaomba kuunga hoja hii, pesa igawanywe kwa watu wawili, Didas Masaburi na Mwikwabe. Kwa hiyo naunga hoja na 100,000.
Asante. Wangapi wanasema na Mwikwabe ni wa kwetu, tuungane humo tumchukulie fomu? Asante, Mungu akubariki.
Basi niwaombe wale wote wenye michango tafadhali, naomba wapite meza kuu sasa waweze kukamilisha michango yao, msiondoke na pesa. Mliokuja na moyo wa kuichangia ULIDA kwa ajili ya maendeleo, bado ujenzi unahitajika, tafadhali karibu. ULIDA ni yetu, tutaijenga wenyewe. Karibuni tafadhali.
Huku ndio kwenye kutengeneza picha, sijui mnashangaa kitu gani? Umepiga saa ngapi? Uongo tu.
Kwa wale ambao hawajapata chakula, naomba mkapate chakula tafadhali. Wenye michango Uvuki, Buta, Uvia. Asante sana studio. Kamati ya chakula, jamani, wale ambao mjapata chakula